إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya tukufu tuliyoisoma ambayo tumekuwa nayo kwa siku tatu zilizopita tukizungumzia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia waumini watakapojiwa na waumini wa kike walohama kutoka Maka kuja Madina, basi wafanyieni mtihani na Mwenyezi Mungu ajua zaidi imani yao. Lakini mutakapohakikisha kuwa wao ni waumini, nyinyi Waislamu musiwaregeshe kwa makafiri. Wao si halali kwao wao, wala wao wanaume si halali kwa hawa wanawake tena. Waatuhum, na muwape wao, ma anfaku, kile walichokitoa kuwapa hawa wanawake. Muwape waume wale wa zamani walokimbiwa na wake wale, muwape waume wale wa zamani wa wake hawa ambao wamekimbilia Madina, kile walichokitoa kuwapa wao. Nasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waatuhum ma anfaqu, kisha atuambia sisi wala junaha alaikum, wala hakuna makosa kwenu nyinyi, antankihuhunna, kuwaoa hao wanawake, idha ataitumuhunna ujurahunna, pindi mutakapowapa mahari yao. Wala tumsiku, lakini nyinyi waumini musibakie na hao wanawake biisamil kawafir, ikiwa wao bado wameshikana na kufuru yao, wako chini ya wale makafiri. Ikiwa wamekataa kusilimu, nyinyi hamuna ruhusa ya kubakia nao. Haya ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasalu, na mukitake.
Ma anfaqtum, kile mulichokitoa. Hawa wenu wakiwa wao wameondoka kwenu kwenda kwa makafiri na wakawa hawataki kubakia katika Uislamu, basi nyinyi mutake kutoka kwao kile ambacho muliwapa. Waliyasalu, na wao wale wakule makafiri kwa wanawake wao ambao walikuwa Waislamu wamekuja kwenu, hawa makafiri wawatake nyinyi Waislamu kwa kile ambacho wao wamekitoa kuwapa hawa wanawake. Ndiyo maana yake ya maneno haya. Mwenyezi Mungu akasema, wasalu ma anfaqtum waliyasalu ma anfaqtum dhalikum, basi hayo anayoyaeleza Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, hukmullah, ni hukumu ya Mwenyezi Mungu. Huo utaratibu mliopewa ni hukumu ya Mwenyezi Mungu. Yahkumu bainakum, anahukumu kati yenu. Bimaana anna Allah yahkumu bainakum ayuha almu'minun, Mungu ahukumu baina yenu enyi waumini, wa baina alkafirin, na baina ya makafiri, kwa sababu haya mambo yameingiliana, Waislamu na wasokuwa Waislamu. Sasa Mwenyezi Mungu awaambia waumini muyajue haya. Mungu anahukumu baina yenu, Waislamu wahukumiwa na hukumu ya Mwenyezi Mungu na makafiri wanahukumiwa na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Sasa itategemea man yakbal wa man yuti wa man yarfudh, ni nani atakayekubali na kutii na ni nani atakayekataa. Lakini Mungu ahukumu kwenu nyote, Waislamu na wasokuwa Waislamu. Tuyaelewe haya. Dhalikum, hiyo kwenu nyinyi, hukmu Allah, ni hukmu ya Mwenyezi Mungu, yahkumu bainakum, anahukumu kati yenu. Msije mkafikiria ya kwamba Mwenyezi Mungu hukumu alizozitoa basi zitawapitia waumini peke yake. La, zitawapitia na wasokuwa waumini. Chukua mfano wa saumu. Saumu, Mwenyezi Mungu amesema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mumefaradhiwa saumu. Je, kafiri yaingia hapa? Haingii. Lianna alkhitaba lilmu'minin, mazungumzo ni ya waumini. Lakini je, kesho ya Kiyama ataadhibiwa kwa kukosa kufunga huyo kafiri? Naam, ataadhibiwa. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala min qabl, kabla ya hapo amemtaka mwanadamu aongoke katika njia iliyonyoka. Wa tariqul mustaqim tariqul anbiya wal anbiya ja'u bil islam. Sasa Mungu atamwadhibu kwa kuwa hakufunga. Kwa nini? Alimtaka awe muumini, angelikuwa muumini angeliingia katika hukumu akafunga. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwadhibu, lakini hivi sasa akifunga hana chochote, kwa sababu sharti kwanza ni nini? Al-iman. Kwa hivyo ilikuwa afuate utaratibu, aje katika iman, kisha afuate yanayotakikana. Na hili tufahamu, tumesema kwamba Mwenyezi Mungu alileta mitume ili wawaongoze hawa, na akaweka njia iliyonyoka. Tukasema njia iliyonyoka ni tariqul anbiya. Ukiwaangalia manabii njia yao wote walikuwa ni Waislamu. Tutaje baadhi yao. Muangalie Ibrahim alayhi salam na Yaqub alayhi salam. Mwenyezi Mungu anaposema am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut, Idh qala libanihi, kwani nyinyi hamkushuhudia, hamukuweko pindi Nabiyullahi Yaqub mauti yalipomuhudhuria? Idh qala libanihi, pindi aliposema kuwaambia watoto wake, ma taabuduna min ba'di, wanangu mutaabudu nini nyinyi baada ya kuondoka mimi? Qalu, wakasema na'budu ilahaka, tutaabudu mola wako, wa ilaha abaika, na mola wa baba zako Ibrahim, ambaye ni Ibrahim baba yako Ibrahim, wa Ismail, na baba yako Ismail, wa Ishaq, na Ishaq, ilahan wahida, mola mmoja. Lidha yatabayan huna anna Yaqub alayhi salam kana ya'muru awladahu wa yusi awladahu biibadati ilahin ilahan wa ilahin wahid, kumwabudu mola mmoja. Vile vile utaona Nabiyullah Yunus alayhi salam amwambia Mwenyezi Mungu, kwa sababu hawa waliposema ilaha wahidan wa nahnu lahu muslimun, sisi kwake yeye Mwenyezi Mungu ni Waislamu, twatekeleza vile jambo ulivyotaka. Kwa Yunus akasema Nabiyullah Yunus, tawaffani muslima, ewe Mungu nifishe mimi nikiwa nani? Muislamu. Wa alhiqni bisalihina, na unikutanishe na watu wema. Nabiyullah Musa naye akasema fa alayhi tawakkalu, kwake yeye Mwenyezi Mungu mutegemee jamani, in kuntum muslimina, ikiwa nyinyi Waislamu kweli. Hata wale saharatu Firaun, wale wachawi waliokuwa wamewekwa na Firaun na waliokuja kusanyika wakati wa pambano lao na Musa, pia wakathibitisha hilo pindi waliposema rabbana afrigh alaina sabra, ewe Mola tia iwe itakita kwetu sisi subira, watawaffana muslimin, utufishe tukiwa ni Waislamu. Baada ya kuwa tayari wamemkataa nani? Firaun, na wamemkubali nani? Musa. Na ndipo wale wanafunzi wa Isa alayhi salamu nao wakawa wanasema amanna billah, tumemwamini Mola, washhad, na ushuhudie, bi anna, kuwa sisi kina nani hawa wanafunzi wa Musa, bi anna muslimun, wanafunzi wa Isa alayhi salam, bi anna muslimun, kuwa sisi ni Waislamu. Ndipo naye Malika Saba, yule aliyekuwa queen wa Saba katika jiji la Saba, akasema wa aslamtu ma'a Suleiman lillahi rabbil alamin, nimejisalimisha, nimeslimu pamoja na Suleiman kwa Mola Bwana wa viumbe wote. Dalalatan ala anna nabiy Allah Suleiman kana musliman, falidhalika fa inna Balqisa aslamat ma'a Suleiman. Sasa turudi kule kule, kwa kuwa Mwenyezi Mungu atawaadhibu kwa kuwa hawakulifanya hili la kwanza, hawakuswali kisa na sababu, hata wakiswali hazitokubaliwa kwa sababu la kwanza hawakulifanya la kuwa Waislamu.
Wataadhibiwa hawakufunga, na hata wakifunga wataadhibiwa kwa sababu hawajalifanya la kwanza ambalo la tariqul mustaqim, wa huwa tariqul anbiya, ndiyo njia ya manabii ya kuwa Waislamu. Naam, dhalikum hukmullah, hiyo kwenu ni hukumu ya Mwenyezi Mungu. Yahkumu bainakum, anahukumu baina yenu. Wallah, na Mwenyezi Mungu alimun hakim, ni mjuzi tena hakimu wa kisawasawa katika kuhukumu kwake. Ndipo ukaona katika hii aya ambayo tumekuwa nayo, tulifika katika kifungu cha Umar kumwacha mke wake wa kwanza na wa pili, kwa aya ambayo imetangulia, kwa hii aya kipande kilichotangulia, wala tumsiku bi'isamil kawafir, musiwashike musibakie nao kwa kuwa wako katika isma ya kikafiri. Wanawake hawa walioachwa wakenda kule waliolewa. Mmoja alikuwa akiitwa Qariba bintu Umayya bin Mughira, fatazawajaha Muawiya, akamuoa Muawiya. Pengine yaweza kuja ilikuwaje akaolewa na Muawiya na Muawiya ni Muislamu? La, ilipo wazi kwanza, tarehe inasema Muawiya alichelewa kusilimu. Kauli ziko mbili, kuwa alisilimu yauma fathi Makka, na kuna inayosema alisilimu baada ya Hudaybiyah, mwaka ule ule wa Hudaybiyah, sulhul Hudaybiyah. Yani wanasema kuwa alisilimu, lakini kudhihirisha Uislamu alidhihirisha yauma fathi Makka, wanasema hivyo. Al-asl ni kuonyesha kuwa lile ambalo Mungu alilizungumza Waislamu walilitekeleza, waliwaacha wake zao. Na wa pili ni Ummu Kulthum bint Amr. Huyu ni Ummu Kulthum bint Amr, si yule tuliyomzungumza aliyekuwa msichana akahama peke yake. Huyu ni mwingine akiwa mke wa Umar, Ummu Kulthum bint Amr, naye huyu akaolewa na Abu Jahl ibn Hudhaifa. Wote hawa wawili wakabakia katika ushirikina. Vile vile Talha bin Ubaidillah naye akamtaliki mkewe ambaye akiwa jina lake anaitwa Arwa bintu Rabia bin al-Harith, akaenda na yeye bin Harith bin Abdul Malik, fatazawajaha Khalid bin Sa'id bin al-As, akaolewa na Khalid bin Sa'id ibn al-As. Tukija katika Fath al-Bayan inasema waqad dhahaba al-jumhur, wamekwenda kusema jumhur ulama, ila annahu idha aslama kitabiyun, ya kuwa atakaposlimu ahlul kitab, ahlul kitab alyahud wal nasara, watakaposlimu ahlul kitab, asema la yufarraqu bainahuma illa ba'da inqidha'i al-idda. Mathalan, mtu uko katika dini ya Uyahudi au uko katika dini ya Unasara, akaslimu, pengine akaslimu mume, mke asislimu, au akaslimu mke, mume asislimu.
Wanasema hapa wanavyoni jumhur kuwa la yufarraqu bainahuma, hawatenganishi baina yao wawili, illa baada inqidai idda, isipokuwa baada ya kumalizika ida. Kauli moja. Na muda wa ida twaujua katika Uislamu, ikiwa ni katika wale wanaopata ada zao, basi ni kwa kupata ada mara tatu, zikisafika basi huwa kipindi cha eda kimeisha. Ikiwa ni kwa wale ambao hawapati ada, basi eda zao humalizika kwa kupita miezi mitatu, kama Qur'ani inavyosema, fa'iddatuhunna thalathatu ashhur, kama inavyosema Qur'ani, wallai lam yahidna wa ulatul ahmal, wallai lam yahidna. Sababu aya imeanza wallai yaisna min almahidhi min nisaikum, wale ambao wamekata tamaa na hedhi kutokana na wanawake zenu, yani wanawake wamekuwa wakubwa, hawapati tena ada zao. Na kuna wengine katika wasichana huwa kuna kitu kama ugonjwa, pengine akapata ada wakati wa kubalehe peke yake, kisha akawa haioni tena. Sheria inatuambia kwa hawa fa'iddatuhunna thalathatu ashhuri, ikiwa watatalikiwa hawa wawili, mwanamke ambaye imekoma ada yake kwa ajili ya uzee na yule ambaye ni mdogo lakini akapata ada kisha akawa haioni tena, eda zao wote hawa wawili ni miezi mitatu mitatu. Wallahi yaisna min almahidhi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhur wallahi lam yahidna. Ikawa hivi. Sasa wakasema kauli hii wanavyoni kwa ahlul kitab, baadhi yao wakasema kwamba waqala ba'du ahli alilm yufarraqu, hutenganishwa, hakuna masala ya kwamba tuongojea kumalizike muda. Yufarraqu bimujarradi islami zawji, kwa mujarradi wa kuslimu mume. Wa hadha innama huwa idha kanat almar'a madkhulan biha, hili ni kwa kuwa ikiwa mwanamke ashaingiliwa. Wa amma idha kanat ghairu madkhul, ama ikiwa bado hajaingiliwa biha, fala khilafa baina ahli alilm, hakuna tofauti kwa wanavyoni fi inqita'i alisma, kukatika kule kuwa pamoja baina yao, fi inqita'i alisma bainahuma bilislam, kwa ule Uislamu mmoja akislimu basi alisma inakatika, utenganisho unasimama moja kwa moja. Hii ni kauli ya pili. Idh la iddata, kwa sababu hakuna idda alaiha, kwake yeye. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas asema aslama Umar wa taakhara imraatuhu, alislimu Umar bin al-Khattab akachelewa mkewe. Fil mushrikina, akabakia katika mushrikina. Fa anzala Allah, Mwenyezi Mungu akateremsha aya moja kwa moja, wala tumsiku bi'isamil kawafir. Kwa hivyo hakuna masala kuangalia eda, wakasema masala pamoja na kuyataja maneno haya yote, swali ni je, yafaa kumuoa ahlul kitab? Wewe kama Muislamu wafaa kumuoa Myahudi? Tuligusia juzi ya kuwa yafaa, lakini masahaba wengi waliwakataza wenzao kuoa ahlul kitab. Na yafahamike vizuri kuwa aliyeruhusiwa ni mume kuoa, si mwanamke kuolewa na ahlul kitab. Mume Muislamu ameruhusiwa kumuoa ahlul kitab, lakini si Mwanamke Muislamu kuolewa na ahlul kitab. Kwa nini? Kwa sababu mume anakuwa ni msimamizi, ndiye rais wa nyumba, kivyovyote ataweza kukontroli nyumba. Lakini leo mke ataruhusiwa, hataweza kuwa na ule usimamizi na kawama. Yeye ni mtu wa kufuata. Ndio Uislamu ukalizungumza hivi, wa taamu alladhina utul kitab, na chakula cha waliopewa kitabu, hillun lakum, ni halali kwenu nyinyi. Wa taamukum hillun lahum, na chakula chenu ni halali kwa wao. Wal muhsanat, na wanawake ambao ni muhsanat, wamejikinga. Usifikirie ni kila ahlul kitabu wa muoa, la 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 la, ni lazima awe muhsana, mwenye heshima yake, amekaa kidini yake ya Kiyahudi, yani amekaa kwa mila ile ya Musa, tena ni mtu ambaye hajaingia katika zina. Sio mmefunga urafiki ni ahlul kitabi, mmefunga urafiki sijui miaka kadhaa, mko pamoja, mafanya mambo yote, kisha watu umeamua huyu ni ahlul kitabi, naamua kumuoa. La, hapana kabisa. Ndio wakati kuna safari moja akaja mtu hapa asema ataka kuozeshwa, kuna mwanamke ampendana naye na afanya naye kazi muda mrefu, wamekubaliana, ameelewana, lakini hajakubali kusilimu. Nataka uniozeshe kwa kuwa mimi Muislamu, yeye abaki na Ukristo wake. Kaambiwa a bwana, ni aslimu tukuozeshe. Sisi hatuwezi kusimama kukuozesha akiwa yeye ni Mkristo na wewe ni nani? Muislamu. Akiwa yeye yuko katika Uyahudi na wewe ni nani? Ni Muislamu. Haiwezekani. Labda ndo katafute mwingine akuozeshe, lakini ikiwa ni sisi hapa hatukuozesha, na akaondoka akaenda zake. Hilo tulifahamu kwamba ni lazima awe ni katika ahlul kitab, tena muhsana. Je, ikiwa mmepatana mkafanya mambo yenu kabla, Qur'ani imetaja vizuri wal muhsanat, na walowema walojihifadhi, walopewa kitabu. Hilo pia lifahamike vizuri, watu wasije wakajifanyia mambo. Ibn Umar asema katika masala haya, asema kuwa rai yake ni kuwa la yajuz, haifai kuoa ahlul kitab, ambapo Qur'ani imesema yafaa. Angalia misimamo yake, asema haifai kivipi? Na kwa zama zetu leo, je, yafaa? Wanavyoni wamesema kwanza, kwa zama za leo haitofaa kumuoa ahlul kitab, isipokuwa ni yule ambaye ni ahlul kitab amesimama msimamo wa madhehebu ya dini ile ile aliyokuja nayo Isa, wala yunkiru binubuwati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na awe hakanushi utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ndio Ibn Umar akakataa kwa ahlul kitabi yule ambaye yeye wadai kuwa ni katika ahlul kitab, lakini asema kuwa huyu Muhammad si mtume. Asema huyu kwanza hata hazingatiwi huko katika dini hiyo, huzingatiwa kwamba uko katika ukafiri. Huwa walmushrikuna la farqa baina, Walmushrikat la farqa baina yeye na mshiriki wowote katika mushrikati wa dini nyinginezo wako sawa, si wa dini ile inayozingatiwa ya Kiyahudi. Kwa hivyo watu wasije wakafikiria wafaa kumuoa Banu Israila pengine kwa kuwa ni Banu Israili, Ahlul kitabu Banu Israili namuoa, si hivyo. Ni sharti awe na masala ya kidini. Na je, aweko Banu Israili anayesema kuwa Isa ni mwana wa Mungu? Hufai kumuoa. Swali litakuja, hal ahlul kitab mawjudun? Je, hawa ahlul kitab wapo? Hawakosekani, kwa sababu kulingana na maneno ya Mwenyezi Mungu ni kwamba na hawa waliopewa kitabu ni halali kwenu nyinyi mpaka siku ya Kiyama, ni kwamba watakuwepo. Mwenyezi Mungu akisema maneno haya ameyasema kwa mpangilio, ni sisi kuyafahamu kisawasawa. Watakuwepo mpaka siku ya Kiyama. Hatuwezi kusema hakuna ahlul kitabu moja kwa moja, kwa sababu ya maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndiyo Ibn Umar akasema kuwa ikiwa hadhihi min almasihiyya taqulu almasiha ibn Allah, asema kuwa Masihi ni mwana wa Mungu, la yufarraqu bainaha wa baina almushrikat, hatenganishi baina yake yeye na washirikina wengine au mushrikati wengine, kwa sababu wale wamemshirikisha Mwenyezi Mungu ima kwa sanamu la Lata au kwa sanamu la Uzza au sanamu lingine lolote, ng'ombe, nini nini wanaabudu. Na nyinyi mlosema kuwa huyu ana sehemu katika umungu, pia mumemshirikisha na Mwenyezi Mungu. La farqa bainakum, hakuna tofauti baina yenu. Ndipo Ibn Umar akasema wa ahlul kitabi, sampuli hii haifai. Aljumhur wakasema biljawaz, kuwa yafaa, biqaulihi taala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu kwa aya tuliyosoma, wakajawizisha. Lakini kujawizisha kwao wanarudi kule kule kwamba lazima wawe na misimamo ya ile dini, kisha wawe hawapingi nubuwata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Dhalikum hukmu Allah, basi hiyo ni hukumu ya Mwenyezi Mungu. Na ukiambiwa ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, ni kila anapohukumu Mwenyezi Mungu, na hapa tunazungumziwa hukumu hii. Wallah yahkumu bainakum, anahukumu baina yenu. Wallah, na Mwenyezi Mungu alimun hakim, ni mjuzi na ni hakimu, ajua namna ya kuhukumu. Pima hizi hukumu zilivyotolewa, wewe mwenyewe utashuhudia kuwa Mwenyezi Mungu amehukumu kimpango. Kabla wenye kudai hawajadai, Mwenyezi Mungu awaambia wapeni. Kabla wenye kuuliza hawajauliza, Mwenyezi Mungu awaambia ulizeni. Iangalie ni hukumu ya Mwenyezi Mungu. Kabla wale waume hawajadai yale mahari ya wake zao waliokimbia, Mwenyezi Mungu amewaambia wapewe haki zao. Kwa hivyo yahkumu bainakum wallahu alimun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi, hakimun, tena ni hakimu. Kila kitu anakiweka mahali pake kipasavyo. Haijawahi hukumu ya Mwenyezi Mungu ikawa imewekwa mahali iko kombo, tofauti na hizi zetu. Ziangalie zinavyokwenda, kishindo kishindo, nataka tuweke katiba hii, katiba hii, katiba hii.
Haijamaliza miaka kadhaa, mara twaona kifungu hiki tukiondoshe, kifungu hiki hakitufai, kifungu hiki hakitufai, kifungu hiki hakitufai, tuwekeni hiki. Lakini angalia hii ya Mwenyezi Mungu, miaka mingapi kutoka kuondoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ni hukumu gani katika hukumu za Mwenyezi Mungu alizozitoa ambao kwa wakati wa sasa haiwezi kufanya kazi? Iangalie moja, tuseme hii haifanyi kazi, tumeiondosha kiubobari, tukasema hatuwezi kutumia hukumu hii, na ndiyo tukapata matatizo katika mambo yetu. Mungu ameweka hukumu ya zina, Mungu ameweka hukumu ya wizi, sisi tukaziondoa tukaweka zetu. Hukumu zetu tulizoziweka zimepunguza wizi. Hukumu ya mwizi tulionayo ni kufungwa. Kwa hiyo ni kufungwa, hiyo ndio hukumu tulionayo. Mbona jela hazitoshi? Mbona hazitoshi? Kwaongezwa magereza, na inapelekea mara nyingine kuwe kuna msamaha wa rais kuwapunguza wafungwa angalau. Wezi wamejaa. Ni kwa sababu hukumu zilizoko si hukumu za kuondoa lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelitaka liondoke au lipungue. Zina, iangalie ilivyosambaa, iangalie inavyoendelea. Je, kuna tamaa ya kupungua zina? Huu ulimwengu unavyouona hivi, kuna tamaa ya kupungua zina? Hakuna, hakuna. Lakini leo itasimama sheria ya Mwenyezi Mungu ile ambayo tumeiweka kando, tunaifanya hatuitaki, tunaifanya kwamba hii inakeuka haki ya ubinadamu, tukaiweka kando, tukaweka zetu, hazikupunguza lolote isipokuwa ni nini? Uzidifu wa zinaa. Leo kila utembeapo utaona mchango wa zinaa. Ukiangalia katika biashara kwa changia zinaa, ukiangalia katika masomo kwa changia zinaa, ukiangalia katika kazi kwa changia zinaa, mambo sampuli sampuli yanachangia zinaa, ambapo Qur'ani kiufupi tu ikasema wala taqrabu zina, musikurubie zina. Mtume akamwambia mwanamume na mwanamke, mwanzo Mwenyezi Mungu akamwambia mwanamume na mwanamke wafumbe macho yao wasiangalie nani, wanaume wasiangalie wanawake na wanawake wasiangalie wanaume. Lakini angalia vituo vya biashara vilivyo, vile atakavyoamrishwa mwanamke na vile atakavyotumiwa mwanamke ili ile biashara ikue na ipate wateja wengi. Tatukuliwa mwanamke avishwe kisuruali kimembana, akikohoa cha kurudia kupasuka, basi awe amewekwa pale, hupitia huku akipitia huku, ama apigiwa na ngoma akatikia huku akatikia huku, ati ndiyo biashara ipate kuendelea, bali ni mchango wa zinaa. Au mtu avae kijinguo, kuinama hawezi, akiinama ni mtihani. Mchango wa zinaa kwa kuepuka hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mbele mbele wakawa kwa mavazi yanayovaliwa inawachangia wao kuwabaka watu, ikaja lugha ya kubaka, ambapo huku kubaka kwenyewe ni lugha yenyewe iliyokuwepo zamani ni kupinda, kumpinda mtu, kumtumilia nguvu. Je, hawa wanaozunguka hivi wanakuvuta ama kumtumilia nguvu? Siku moja niko marikiti pale, nasikia jamaa piga mbinda, nikiangalia nini, ni msichana amevaa kijinguo, mapaja yote yako nje, hayo makalio bado kidogo tu yaonekana. Sasa watu wakafanya fujo kwa kustaajabu nguo aliyoivaa, na sijui tuitaje sleeveless, sijui nini iko kimevawa hivi, kwaonekana maziwa, watu wapiga mbinja. Kwa bahati kuna polisi, yule mwanamke akakimbilia kwa polisi. Polisi akamuuliza kuna nini? Asema ni hawa hawana adabu. Ah, usiokuwa na adabu ni wewe unaingia katikati ya umma uchi, ama ni watu waliokufanyia fujo kwa kuwa umekuja kuwafitini? Alomuokoa polisi ati wamekuwa wale waliomtishia hawana adabu. Yeye ana adabu sana. Alipoiangalia ile nguo nyumbani kabla hajaivaa, hii naweza kuivaa katoka nani? Hivi ndiye aliyechangia masala kama haya. Sasa kuna baadhi ya vitu katika sheria ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amezungumza dhalikum hukmullah, Mwenyezi Mungu amewapitishia vaeni hivi, vaeni hivi, oeni, oeni, hakuna kufanya zina, hakuna kufanya zina, msikurubie, msikurubie. Basi si masala ya kuvutia vutia wawa vuta vuta watu na wakisonga kisha iwe ati mtu atashtakiwa. Hasa hata ukimshtaki ile shughuli umeiondosha. Yafaa kwanza ashtakiwe aliyevaa vibaya, lakini sheria imekuwa ni kila mtu anavyoamua kuvaa, ikawa my dress my choice. Unaloamua kufanya basi ni sawa. Na cha ajabu tulionayo ni kwamba hutokea masala kama haya, kutoka watu kuwapinga, hutokea na watu wa kuwatetea. Nyinyi mwataka kuweka msaada bwana, sheria fulani, jambo fulani hili laharibu hata mila na miondoko, basi na wale wataleta mawakili wao wa kuwatetea kwamba hapana, mtu ana hiari yake bwana. Hii ni nchi ya demokrasia. Ukifikiria leo chupi uvae kitwani, basi utavaa kitwani. Hivyo na watu hufanya bila ya kujali. Kwa sababu ya nini? Kuacha sheria ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliposema dhalikum hukmullah, ni kwamba muitunze, muifanyie kazi, musiichezee. Dhalikum hukmullah, hiyo ni hukumu ya Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Hao wake mukae nao kisheria kama alivyowaamrisha, muwape mahari yao, ni kwamba hiyo ni sheria, na katika kukaa nao mukae nao kisheria. Nani wake dhalikum hukmullah, kwenu nyinyi hiyo ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, yahkumu bainakum, anahukumu baina yenu. Hao waume wana haki zao kulingana na sheria, mukae nao kisheria. Uislamu haukuacha kitu jamani. Ndipo pale Yahudi mmoja akataka kumfanyia mzaha sahaba wa Mtume, amwambia, nyinyi hivi mwataka kusema mtume wenu kila kitu amewafundisha? Akamwambia naam, anatufundisha kila kitu, hata alqiraa, mpaka kwenda chooni pia ametufundisha. Dini yenye sheria, fundisha kwenda chooni, nenda chooni ukae, sio kwenda chooni tena mwanamke ati upanue miguu hivi. Hebu niambie, kutakuwa na usalama gani wa wewe uepukane na ile najisi isitiririke katika miguu yako? Kwa mtu kukaa ni usalama zaidi. Kisha hata ukiwaangalia watu wanaozungumza masala ya tiba, kuna urahisi na usahali ile haja kutoka wakati wa kukaa. Ndipo pale ukiwapata wanafiqhi mara nyingine wanakueleza pia, ili uikate mikojo yako kabisa ni pale ulipo, basi ufanye kama wataka kuinuka, ufanye kama wataka kuinuka, ndio imalizike kabisa. Kuna wengine henda mbio mbio wanamaliza haja na kumbe hawajamaliza, nguo inachafuka. Na mtihani tulionao za kupata baadhi ya Waislamu ambaye time sasa ushafika, nguo zako si tahara, nguo zako si tahara nini? Wako baadhi ya Waislamu kazi yao kukojoa njiani, barabarani, kakuta mtu ati ameegemea mgogo wa stima, ati ni stara yake, ameelekea huko, ameegemea mgogo wa stima na huku wakojoa. Jamani, taratibuni, tuangalieni sheria za Mwenyezi Mungu, tuangalieni mazingira, tuangalieni usafi. Dhalikum hukmullah, hiyo ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, yahkumu bainakum, ana hukumu baina yenu. Wallahu alimun, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi, hakimu, mjuzi zaidi wa kuhukumu. Yote aliyotuhukumia tukubali kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehukumu kisawasawa, na yale aliyotuwekea ndivyo sawa kwetu sisi. Hakuna cha mabadiliko kinachohitajika, hakuna cha mabadiliko. Ndio nikasema kwamba ziangalieni hukumu zote kutoka kuondoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hukumu haifai tena. Je, haki ya mboko za mzinifu haifai tena? Ikiletwa haitafanya kazi? Itafanya. Hadi ya kukata mkono ikiletwa haitafanya kazi? Hadi ya auawe ikiletwa haitafanya kazi? Leo ni wangapi huua ovyo ovyo, kisha ati kukatokea na wenye kumtetea, pengine akatafuta mawakili wazuri mahodari, akazungumza mbele ya koti, akawa hana hatia yoyote. Naam, mawakili watakikana na Uislamu unakubali, majaji yatakikana na Uislamu unakubali, lakini kwa mbinu za kisawasawa na haki na ukweli, sio kwa kuwa pengine kimtumia wakili fulani kwa jaji fulani hakuna neno. Si hivyo. Kwani hujui hao majaji wameambiwa nini na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Majaji ni watatu, wawili motoni, mmoja peponi. Wa motoni wa kwanza ni yule ambaye ameletewa kesi akaijua haki iko wapi, lakini mwenyewe akaamua kupendelea upande fulani, huyo motoni. Mwingine ni yule ambaye hakutaka kujua chochote, kahukumu kijeuri tu. Wa peponi ni yule alisikiliza huku na huku, akatafuta bayana, akatoa hukumu kutokana na maelezo yalivyoelezwa, huyu wa peponi. Sasa basi, na wewe mwenye kuhukumiwa, Mtume amekwambia nini? Mtume ametuambia sisi kupitia masahaba wakati alipowaambia, ili tujue dhalikum hukmullah yahkumu bainakum. Alisema, hakika nyinyi mwaniletea mashtaka, mwaniletea kesi, na mnaponiletea kesi huenda mmoja wenu akawa ni hodari wa kuzungumza na mwingine hawezi kujieleza. Nikaichukua ile haki kwa uzungumzaji alivyozungumza nikampa. Na waambia mnaoniletea kesi, yoyote ambaye nitachukua haki ambayo si haki yake nimpe kulingana na maelezo yake, na yeye akijua kuwa si yake ajue nimemkatia kipande cha moto. Dhalikum hukmu Allah, hiyo ni hukumu ya Mwenyezi Mungu. Sio kwamba ati kwamba wewe ukishashinda kesi tena unafanya pati sijui nini. Taka ujue kwanza umeshinda kesi kwa kuwa ni haki yako, ama umeshinda kesi kwa kuwa una nguvu za mawakili, una nguvu za pesa, kwa sababu dhalikum hukmullah, hizo ni hukumu za Mwenyezi Mungu. Taka kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu, yahkumu bainakum. Ikiwa umeshinda kwa kuwa wewe una mawakili wazuri na wajua kesi si yako, basi umeshinda moto, hukushinda kesi. Aliyesema haya ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba nikikupa kile kitu na wewe wajua si chako, lakini ni kwa uzuri wa uzungumzaji wako, basi nimekukatia kipande cha moto. Wangapi wanachukua ardhi za watu? Wangapi jamani? Maskini awe machozi yamkatika, lakini kwa kuwa wewe umekwenda kufanya mbinu zako, ukabadilisha makaratasi, ukaingia maofisini, huyu ana mambo ya maofisini, ajua mkwetu tu, ajua mkwangu tu, wewe ushachukua, mara ukipelekwa kesini, huyu bwana yuwatolewa, yuaondoka na machozi yamkatika. Mshairi akwambia, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu ikiwa wewe una uwezo. Fadhulmu akhirahu yatika binnadami, dhulma mwisho yake hukuletea majuto. Tanamu ainak, hulala macho yako usingizi kwa kuwa umepata ile haki waiona yako. Walmadhlumu muntabihu, na aliyedhulumiwa yumacho afikiria haki yake ilivyopotea, haki yake ilivyonyang'anywa. Yad'u alayka, akuapiza. Wa ainu llahi lan tanami, na jicho la Mwenyezi Mungu halilali, amsikiliza yule madhulumu. Na Mwenyezi Mungu asema katika hadithul qudusi, asema wala ansurannaka, nitakunusuru, nitakunusuru, walau baada hin, japokuwa muda mchache. Wewe mja wake wangilia, ewe Mola fulani kanipokonya hiki, na wewe ndiye hakimu. Mwenyezi Mungu akujibu pale pale, wala ansurannaka walau ba'da hin, nitakunusuru, nitakunusuru japokuwa ni baada ya muda mchache. Wallahu alimun hakim, Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kuhukumu. Hapa ndipo tutakapokomea leo. Tutamwomba Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia mema na kufuata, na ajalie saumu zetu ziwe zenye kukubalika, na sala zetu ziwe zenye kukubalika, na kukaa kwetu tuwe tutalipwa thawabu kwa kikao tulichokaa kwa sababu ya kusomeshana kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na ajalie malaika waliohudhuria wawe wenye kututaja kwa majina mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ametuacha katika hali nzuri. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minal maqbulin, wala yajalna minal mardudin wala minal maghdubi alayhim wala minal dhalin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ikiwa kuna swali.